Wasanii wi wi
Wa. Wa.
Kama mnavyojua tumefika hapa, tupo kwenye mitaa ya watu. Hivyo basi nilikuwa nawaomba sana mjitahidi sana tuwe na nidhamu, yaani tusitoke toke hapa kwa sababu hii mitaa tuifahamu, tupo kwenye miji ya watu. Naomba tusikilizane, asivunje mtu yote yule sheria ambazo tumejiwekea sisi kama wasanii. Sisi tumeelewana?
Ndio.
Ndiyo, tena kweli, na mimi nakazia hapo hapo, wasanii tuwe na upendo jamani, tupendane, tuishi vizuri kama huko tunavyoishi majumbani kwetu, hasa sisi wadada sisi, maana tuna mambo ya kuoneana wivu, tuache, tuishi huko, hapa tupendane, sisi ni kitu kimoja.
Na mimi nakazia hapo hapo director. Na mimi kama kiongozi wa nidhamu sita kumwadabisha mtu yoyote ambaye ataenda tofauti na maelekezo yako wewe kama Fefebi. Sawa, sisi tunaelewana humu ndani jamani? Tunaelewana?
Ndio.
Ah, sawa.
Mayasa, una lolote?
Hapana.
Mtaona mengi vi jamani.
Unacheka nini Kichuna?
Ha? Kwa hiyo mimi siruhusi kucheka saizi. Na furaha zangu nimeamua nicheke.
Kichuna, toka nje. Utakaa hapo mpaka tutapomaliza kikao ndio utaruhusiwa kuingia hapa ndani. Sawa?
Kwa kosa gani?
Kwamba wewe uelewe kosa lako. Kwamba story tunaoongea hapa wewe inakuchekesha. Vitu tunavyoviongea hapa vinakufurahisha wewe.
Sasa nisikilize. Mkiendelea na utovu wa nidhamu hivyo hivyo, hapa ataondoka mmoja mmoja. Maana naona ndo tunaingia tu leo kambini, lakini dharau zimeanza. Endeleeni.
Wasanii! Director! Wasanii wenzangu, tokeni nje, kuna shida! Tokeni nje jamani, kuna shida jamani! Kichuna.
Esther. Kulikoni mbona tupigia makelele asubuhi asubuhi alafu umelala?
Kichuna. Kichuna, Kichuna.
Kichuna amefanya nini?
Kichuna amekufa.
Amekufa? Yuko wapi?
Nendeni nje mkamuone Kichuna.
Hivi Esther, unatuchukuliaje sisi yani? Kumbe tunaona wapumbavu wenzio, unatukurupusha asubuhi asubuhi kwa sababu ya vitu vya kijinga.
Kwani kuna nini? Mbona wote mmetoka nje?
Si mpuzi anasema eti umekufa.
Ha? Esther, nimekufa?
Kichuna, uko sawa kweli mama?
Mimi nipo sawa kama mnavyoniona.
Yaani kuna watu wana mambo ya ajabu. Hivi wewe ndio wakutudanganya sisi, unatukurupusha ndani asubuhi yote hii, tunatoka mbio mbio mpaka tunataka kuvunjana miguu, kumbe unatuongopea. Hivi huoni hata aibu? Ka! He.
Lakini nimeona kweli kwa macho yangu alikuwa amelala pale.
Mimi kwanza nashukuru kwa sababu yeye amekuwa kama alarm kwetu. Nadhani wote tulikuwa tumejisahau, tumelala, tumeamka kwa kuchelewa sana. Na wakati huo jana usiku wote tulikuwa tumekubaliana kwa pamoja kwamba tuwahi kuamka, tuwahi kuingia seti, tushuti mapema. Lakini leo hii yeye amekuwa wa kwanza kutuamsha. Kwa hiyo mambo mengine mimi naomba tu tuachane nayo. Kubwa tu kila mtu mwenye sini hapa aendelee kuzishika mara ya mwisho anapopata chai. Tukishaingia seti mimi sitaki kuona mtu mwingine tena anashika simu kwanza kusoma script. Nadhani mmeelewana.
Hata wewe uliyebaki huko ndani huko, bora tulivyobaki huko kwa sababu hapa nje hapa.
Yaani mimi sijaelewa. Na hili jambo aliishia hapa. Yaani mimi nimekufa. Kila hii studio pia.
Na wewe Kichuna nini tena? Ameshasema DOP, jiandaeni basi huko tukashuti. Wote ndani.
Na mswaki wangu sina anachukua.
Sasa ndo nini hivyo unakasirika hivyo? Sweetheart, mahabuba, nyongo mkaliaini. Usinifanyie hivyo. Unajua ukiniona unakuwa mbaya.
Kwa hiyo Fefebi unaona upo sahihi. Kati nipo nyumbani umeniambia mimi nitakuwa main character. Nimekuja huku uhusika unampa Mayasa. Unamaanisha nini?
Kumbe hilo tu. Unajua shida yako ni moja tu. Wewe hupendi kujishusha, lakini pia ni mtu ambaye unakuwa na utovu wa nidhamu muda wote. Hata wakati ninavyokuwa natoa maelekezo unakuta mara umeanza kucheka, mara unafanya vituko vingine. Hivi unataka wale wasanii ambao nawaongoza wanione mimi mtu wa namna gani? Nishindwe kukuelekeza kweli, alafu unaanza nikikwambia unaanza kuninunia kweli mama?
Kwa hiyo katika wasanii wote ndio umemwona Mayasa, si ndio? Mayasa yeye ndo kakamilika. Sijakuelewa basi.
Sawa, nisikilize basi. Mimi ndo director na uwezo wa kupindua kila kitu. Hakuna mtu ambaye anaweza kanipangia kwenye hili swala. Mimi ndo nayepanga nani awe main character au nani acheze hivi. Hivyo basi, naomba unisikilize. Nitafanya vyovyote vile kwa ajili yako. Unajua ninavyokupenda.
Nakupenda pia kipenzi changu.
Kweli.
Alafu mimi sipendi unavyonifokea fokea mbele za watu.
Sawa, nimekuelewa. Na nitaongea na mtu wa nidhamu ili kusudi asiwe na anakupelekesha pelekesha. Hata ikiwezekana naweza nikutafutia hata kitengo kidogo, na wewe angalau uvimbe.
Wow, thank you baby.
Unajua brother, unazingua sana. Yaani mpaka najuta kuja kufanya kazi na wewe.
Mbona ni fumba fumba? Nenda moja kwa moja kwenye point. Nazingua nini? Bado unaniweka gizani.
Yaani jana tumekaa, tumepanga cast vizuri. Alafu leo unakuja kuniambia eti tubadilishe tena cast. Yaani tubadilishe kivipi yani?
Kwa sasa hilo ndo linakufanya uongee sana. Yaani unaongea maneno mengi yani mpaka nashindwa kuelewa. Nini shida ndugu yangu? Mimi ndo niliyepanga uhusika ule. Kwa hiyo masuala ya kusema kwamba nazingua, hayo mambo achana nayo. Wewe pangilia kama vile nilivyokuambia, badilisha ile cast. Nafasi ya Mayasa atakuwa ingie Kichuna pale.
Blaza, Kichuna sio mwigizaji mzuri. Hii sehemu haiwezi. Yaani tusifanye kitu ambacho tutakuja kujutia baadaye.
Tenge, nimeshakwambia mimi ndo producer ndo director. Hiyo basi, mimi kama masuala ya kuharibu au kupoteza, hiyo ni juu yangu na hiyo haikuhusu. Wewe pangilia kama vile nilivyokuambia mimi.
Yaani blaza, uko tayari kuharibu kazi kwa ajili ya kuendekeza watoto wa kike?
Unakofikia huko ni kubaya sana, tena ni kubaya. Nimeshakwambia wewe pangilia kama vile nilivyokuambia mimi.
Sawa. Mimi kuanzia sasa siwezi kuendelea kufanya kazi na wewe.
Hilo tu ni sawa. Kama unahitaji kuondoka, una mkataba na mimi. Subiria mkataba wangu uishe au urudishe pesa ambazo nimekupatia. Hapo nitakuruhusu uweze kuondoka salama, lakini bila kufanya hivyo bado wewe unaendelea kuwa chini yangu. Maliza mkataba wako.
Jamani nyinyi wenzangu, hivi unamuelewa director kweli? Sikamtoa Mayasa kucheza main character kamweka Kichuna. Hivi imekaje?
Kwani nani asiyejua kwamba Kichuna sio msanii mzuri? Sema tu ni vile anatoka na huyo director.
Nyie mna uhakika na mnachokiongea? Ina maana director ana mahusiano na Kichuna na ndio maana kanitoa mimi kuwa main character.
Habari ndio hiyo bibi. Usipokuwa makini hutocheza sini hata moja. Si unajua mapenzi yalivyo na nguvu eh?
Tena ndio umwambie huyo, maana amepoza kaa uji wa mgonjwa, na usipoangalia hutotimiza hata hizo ndoto zako. Wewe kuwa nyuma nyuma hivyo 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 kama mkia, shauri yako.
Hi? Hivi unamuelewa huyu?
Hasa mimi nitamuelewaje mtu ameondoka kimya kimya bila kuongea kitu? Sijui mwenzangu.
Labda hii mada imemchanganya.
Na hii kambi mwenzangu, tutaona mengi. Ngoja tuendelee na kazi si.
Hebu tufanye kazi shoga yangu. Muda ni mchache, mambo ni mengi.
Kazi hii ni kubwa kidogo, kwa hiyo ndo maana nimekuja huku kambini. Nahitaji na maana tuipeleke sehemu kubwa sana ikapate ushindani kutoka kwa watu. Ni project kidogo ambayo nimewekeza kwa pesa nyingi sana. Usijali, performance ya wasanii ni nzuri sana. Hata wewe mwenyewe naamini ukiona hiyo movie naamini utafurahi zaidi. Halafu wewe bwana, atakuwa nani zaidi ya yule yule Gobole? Sasa kuna mwingine ambaye anashuti vizuri zaidi yake hapa.
Nyinyi majamaa vipi? Unajua si wengine mioyo yetu mepesi, mnakuja mnatukurupua tu. Shida nini?
Hamna shida.
Upo sawa kweli wewe?
Ya, nipo sawa. Nipo sawa.
Uko sawa, umetoka unakimbia kimbia huko kwa ndugu yangu. Mfefebi, acha utani basi. Tuambie kuna nini ndugu yangu? Mbona umetoka kuku kuku mpaka watu wanataka kutuua?
Kwani nyinyi wasanii mna nini? Kwa hiyo mtu asifanye mazoezi asipashe, afu anapokuja mnamuuliza sijui yuko sawa, yuko sawa.
Mazoezi. Hamnaga siri duniani hapa lakini.
Nataka niwachemshe vichwa vyenu nione mkoje. Na wameshika script. Una anadharau hapa, ataanza kuondoka mmoja mmoja hapa. Ngaha ndikizogora ndaje ngaha ngomba mumfashe arama bintu ngaha bitagenda neza, ngomba abo bana bose ngomba mumfashe muturinde ibyo dukora byose, kazi zacu zigere kurere. Ndagomba uze babu, ndaguhamagara uze ngaha uze utegeze ivyo mvuga, ngo unyumve tuze tuganire babu.
Kijana, mbona umeniita? Kuna nini?
Babu, Kuna msanii mmoja ametoweka hapa kambini na tumejaribu kumtafuta lakini tumemkosa.
Fefebi. Hiyo ni kafara kama tulivyoongea. Sasa kazi yako itaenda kimataifa.
Lakini babu, wazazi wake wanajua yupo kambini. Hivi unafikiri wataniweka katika kundi gani? Naogopa babu.
Kaa kimya, hiyo iwe siri. Usidiriki kumwambia mtu yoyote. Ikiwezekana uambie kwamba ameondoka mwenyewe.
Sawa babu, nitajitahidi. Na vipi kuhusu haya mauzauza mengine yanayotokea hapa kambini?
Hakuna tena mauzauza, kwa sababu sharti la kwanza ushalifanya, umetoa kafara. Nimekusaidia na wewe nisaidie kwa hilo. Tunza siri, lakini nakupa masharti.
Masharti tena babu?
Sharti yangu lingine ni kwamba hakuna kufanya mapenzi hapa kambini. Mwambie ndugu zako wote hakuna kufanya mapenzi. Alafu la mwisho, hicho kibegi usikivue, iwe shingoni mwako muda wote. Sawa?
Sawa babu, nimekuelewa. Urakoze cyane. Wasanii wi
Wa
areka pusi pusi dume la nyani.
alikanyau nyau. Aliogopi umande.
Mara kadhaa tumekuwa tukikutana na changamoto za kukutana na mauzauza hapa kambini. Hizo kesi zimekuwa ni nyingi sana. Hivyo basi mimi kama director na kiongozi wenu nikaona siwezi kulifumbia macho hili swala. Kuna mtaalamu nilijaribu kuongea naye kwa ajili ya kupata suluhisho ya hivi vitu ambavyo vinatokea hapa kambini. Akanipatia dawa, lakini dawa ile aliyonipatia kuna masharti ambayo amenipatia ambayo ili tuweze kuwa salama inabidi tuyafuate hayo masharti. Wasanii hii
Wa.
sharti lenyewe ambalo nimepatiwa ni kwamba msanii yeyote yule haruhusiwi kufanya mapenzi eneo la kambini. Yaani huruhusiwi kufanya mapenzi humu kambini.
Ah, we. Yaani hilo swala mimi sijaliafiki. We, tushindwe kufanya mapenzi.
Kiongozi, mimi nilikuwa na swali kidogo tu ya hivi. Hii kambi tutakaa kwa muda gani?
Asante sana Nyadundo hapo nidhamu. Tunaweza tukakaa almost mwezi mmoja au miezi miwili.
Yaani bro, 2 months, 2 months tunakaa huku kambini. Hatugongi, hatupati watoto wakali kwa vushe humu ndani. Fresh tu hizo unachukulia poa bro. Siwezi mimi kusema kweli. Labda wengine kama anaweza, ila mimi kusema ukweli siwezi kufanya. Siwezi hayo maisha.
Lakini director, ukitaka kuangalia sisi hapa ni wageni. Ukisema eti tutoke twende pembeni inakuwa inatuia ugumu. Basi ongea naye abadilishe masharti hayo bwana.
Alafu Tenge, wewe na mwenzio Nyadundo, kwa nini mnakuwa wasumbufu hivyo? Mnakuwa mna shida gani nyie? Lakini
Director, sio wasumbufu. Yaani umekubali masharti ambayo hayawezekani.
Unajua tangia nifike mazingira haya kwa kweli ni peke yangu ndo ambaye yani hata ukiniangalia hivi mwenyewe na basi, ila mazingira haya niliyofika mimi sasa hivi hapa, nimeona kuna watoto fulani hivi wazuri wamekata. Hata hapa hapa kambini cheki sister zetu hapa waliokaa ese, hata wakinitazama hivi wananivutia. Eti leo uniambie mimi nikae mwezi mzima na upwiru hivi, nyewe mnaona hii swali iko sawa kweli?
Ah, iko sawa kabisa hii.
Labda ungejitahidi ungeongea na huyo mtaalamu wako mbadilishe. Ila kwa upande wangu mimi bado aisee, nahisi nitavunja sana.
Hebu naomba mnisikilize, mngenisikiliza mpaka mwisho, halafu baada ya hapo mkauliza kwanza. Ambaye ataona hawezani na haya masharti, ambaye ataona hawezani nayo, mlango ule pale Unaweza ukaondoka. Kama umekuja kwa ajili ya sanaa, fanya kilichokuleta. Hakuna aliyelazimishwa kuja hapa. Na hizi tunaelewana.
Ama kweli vijana hapa wanapenda sana ngono. Yaani mnapenda ngono kuliko kazi.
Kama vile yeye hapendi.
Na yeye hapendi. Utaenda wa kwanza. Sasa anajikaza kaya hiyo mkono nini.
Jamani,
DOP, hakikisha watu wanafanya rehearsal na mimi naenda kubadilisha nguo ili nije hapa tufanye kwa pamoja. Sitaki kesho tuanze kusumbuana tukifika location huko. Na hizi tumeelewana.
Uzuri mwenyewe ananifahamu. Sasa kuna mtu anakaa mbele ya seti anaanza kusema simu. Mimi yani huo mtindo ndio sipendi kabisa. Hizo dakika ngapi tulizopewa hizi, kila mtu ashike, tukishaingia seti tumeshaingia huko. Mimi sitaki tena kuona mtu anashika simu. Kuna mabaya bure.
Sawa, tumekuelewa. Ila mimi bila kugonga hamna kinachoingia kwenye ndonga hii hapa.
Umalaya tu.
FM. Hivi ni kweli una mahusiano na Kichuna?
Mpenzi wangu, yaani kakwambia habari hizo za kizushi. Hivi kwa unavyoniona mimi naweza nikafanya upumbavu wa namna hiyo? Yaani mimi nikatoke na Kichuna. Hivi unanichukuliaje wewe?
Acha janja janja FM. Kumbuka mamangu kajitolea pesa nyingi sana ili kupromote hii movie. Na hiyo yote anafanya ili kukuza kipaji changu. Lakini naona kama unaleta masuala ya mapenzi. Wewe unaona hiyo ipo sawa kweli?
Maya, hebu ongea taratibu basi. Sitaki kila mtu ajue kati yetu nini kinaendelea.
Na ndio maana tulipofika hapa kambini ukaniambia nikae kimya ili ufanye mambo yako vizuri.
Sasa, yaani unajua mimi mpaka nashindwa kukuelewa. Nini kinakufanya mpaka unaongea sana hivyo? Unajua unanichanganya yani. Maya, mimi naomba nielewe. Hizo habari ulizoambiwa hazina ukweli wowote ule. Na mimi siwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Kama unavyojua, mimi nakupenda wewe peke yako. Hakuna mwanamke anayempenda zaidi yako, mrembo wangu.
Iwe ukweli au uongo, hiyo ni juu yako. Sitokubali pesa za mamangu zipotee kirahisi bila kutimiza malengo. Kuanzia sasa sitakaa kimya tena. Kila hatua utakayopiga nipo nyuma yako.
Ikali nayo.
Kitu gani kinaendelea kati yenu? Kuna kitu hakipo sawa, mnanificha si ndio? Ila sio muda najua. Nini?
Nisikilize nikwambie, siwezi kufanya huo ujinga.
Mara moja tu.
Mara moja nini wewe?
Tunafanya mara moja.
Mbona king'ang'a?
Mara moja tu.
Kichuma, naomba uondoke.
Kidogo tu.
Nimesema ondoka.
Mara moja. Mara moja jamani.
Ondoka hapa wewe. Wewe vipi? Watoto wengine 2000 wanakuaje hawa? Ondoka basi. Si watoto wengine wakoje? Hivi vitoto vya 2000 vinasumbua. Nimetoka kuongea vizuri lakini sasa hivi ninakuja eti. Wasanii wi
Wa wa
arekapusi pusi.
Alikanyau yao.
Sawa. Sasa wanasema Waswahili wanasema baada ya dhiki huja faraja. Hivyo basi mimi kama kiongozi wenu nimeona leo kidogo tujaribu tuburudike. So kila siku tunafanya kazi, tunapigizana makelele huko, kuna wakati natakiwa tukae tu relax, jisikie kama vile upo nyumbani. Usianze kukumbuka vitu vya nyumbani. Nisi tunaelewana eh?
Ndio. Director, kabla kwanza sijakupa shukrani zangu, ngoja kwanza nipige hata pafu moja bana, nipongeze moyo kabla.
Nyadundo wewe mkorofi.
Nakwambia kuenjoy lazima roho isuzike. Nasikia kabisa hapa inavyoshuka. Kweli bosi umetoa toka moyoni. Ila mi kabla ya hivyo nakupa asante sana brother.
Asante sana Febi director. Mimi nakuombea bwana kwa Mungu akupe maisha mengi bwana, uishi milele. We ni mtu na nusu, mtu na robo. Nakushukuru sana.
Director, unajua mimi kuna jambo linanishangaza. Tangia jana Peter haonekani hapa na wala sioni mtu yoyote akimuulizia.
Ah, okay, wasanii wi.
Bwa.
Ah, Peter na taarifa naye wakati ameondoka aliniaga, kwa hiyo kuna issue ameenda kufanya kwanza nyumbani mara moja, na hisi kati ya kesho au leo jioni tunaweza tukawa naye.
Wasanii wi Wi.
Wa.
Jamani, wasanii wenzangu, tuenjoy maisha yenyewe mafupi, au mnasemaje?
Ah, tukupinge.
Haipingwi hiyo.
Ah,
Safi kabisa.
Woyo woyo, tuenjoy.
Jamani, mimi kabla sijaongea chochote hapa, naomba hiyo mikeka hapo mwibwe kabisa pembeni kule, hivyo viti kabisa, yani muweke kabisa mkao wa kula, kwa sababu hii ni siku ya kucelebrate. Leo ni siku ya kila mtu kuonyesha kile ambacho Mungu amemjalia, wenye mashepu, wenye nini. Hapa ndo pa kuonyesha, hapa sio pa kugwaya gwaya.
Tuoneshe baba.
DJ, hebu tuwekee mambo yetu hayo. DJ tuwekee.
DJ. Punguza ndo DJ.
Mtoto wa Peter.
Unanita chini, unalia huku unasema Mungu yupo. Kumbuka wachawi kila kona pia wapo. Hivi unadhani ukikaa chini unachokitaka kitakufata miguuni? Sawa, unapenda ushindani, mbona ukubali kushindwa? Kumbe wewe si mshindani. Wapo wanaongwa magari, kuna wengine wanaongwa simu kali, wapo wanaonga viwanja, kuna wengine wanaonga pamba kali. Sifa mwanamke kuongwa, ukiona uongwi nyota una. Sifa mwanamke kupendwa, ukiona upendwi nyota una. Sifa mwanamke kuongwa, ukiona uongwi nyota una. Sifa mwanamke kupendwa, ukiona upendwi nyota una. Kasafishe nyota, shida yako nyota. Kasafishe nyota, shida yako nyota. Unapata waganga matapeli, cheka na watu uishi vizuri, unazidisha dharau unafeli, kinachokuponza nicho kiburi. Ulikuwa hujui baniani kiatu chake da, sasa umepagawa kila kitu kwako naona saa. Wapo wanaongwa magari, kuna wengine wanaongwa simu kali, wapo wanaonga viwanja.
Na maana tumefanya. Mungu wangu, itakuwaje sasa?
Naomba utege sikio lako nisikilize kwa makini sana. Hii kitu tulichokifanya hapa ibaki kuwa siri yangu mimi na wewe.
Lakini
wewe hamna cha lakini hapa. Fanya unyenyuke hapo, chukua nguo zako uende. Nimekwambia nyenyuka hapa, pita hivi. Tukiendelea kukaa hapa na Hapa bure, yazuke mengine. Nyanyuka basi nenda.
Asubuhi ya. Fresh. Unakuja yani unakimbia kimbia ovyo unanigusa. Yaani unanisukuma mimi.
Afu vipi unanoji kama nani wewe? Mbona wewe mtoto wa kiume? Mjaribu kukaza basi. Vitu vingine sio kila kitu kifahamu.
Sio kila kitu nikifahamu. Yaani jinsi speed uliokuja nayo, mimi lazima nishtuke nikuulize. Pia umekuja yani kama uoni vile unanipush. Umeniumiza bwana. Ni nini shida kwanza kilichokufanya ukimbie bila sababu yoyote?
Ah, Tenge. Mazoezi. Nilikuwa napasha pasha kidogo mwili ukae sawa. Unajua tena mazoezi Tenge.
Mazoezi.
Asubuhi sasa hivi.
Mazoezi unakimbia unaenda ndani ndo mazoezi gani haya?
Kwani mazoezi yana sehemu ya kufanyia? Nisikilize, sitaki maswali mengine yaendelee. Nimesha kujibu, hakuna kinachoendelea, nimekugonga samahani.
Huyu hayuko sawa.
Wasanii, jiandaeni tunaenda location sasa hivi.
Director, mbona mapema sana? Kweli kamera itatoa picha hiyo kwa ngapi?
Nyadundo, unachopaswa kufahamu ni kwamba huku hatukuja kucheza, tumekuja kufanya kazi. Hivyo basi, muda wote ule nitakuwa tuende tukashuti.
Ndio naijua hilo, lakini itakuwa ni asubuhi sana. Tunamaliza jamani. Au nije niwasaidie?
Wasanii tumeshafika eneo la tukio, kwa hiyo hatuna muda wa kupoteza hapa. Inabidi tushuti leo, natakuwa tushuti sini nyingi sana. Hivyo basi, na hii sini ambayo haijashutiwa jana ni sini namba 10. Kwa hiyo tutaanza nayo. Jordan na Kichuna muweze kufanya rehearsal ya sini yenu hapa ili tuweze kuendelea na mambo mengine.
Sawa director, mimi maana ni mwenyewe hiyo scene tayari nimeshaikariri, kwa hiyo ni cha kuja kuionyesha. Labda nimuulize Kichuna kama tayari kashaishika.
Ningeomba mtu mmoja nipatie boom mic pale. Sijajua ni nani aliingia kufanya ukaguzi kwenye begi langu humu katoa boom mic. Kwa mimi ninavyoendelea kufanya setting hapa, mmoja angenipatia boom mic pale mara moja.
Ndio pia naona hii itakuwa ngumu kidogo kwa sababu hawa wote ni wasanii. Nitakuwa wajifunze pia kupitia wasanii wengine ili wanavyokosea waweze kurekebisha. Unavyokuwa unamrekebisha mwingine inakuwa ni rahisi, lakini kama hawatakuwepo wote itakuwa ngumu. Nilikuwa naomba mimi nikimbie nikachukue hiyo boom.
Haitakuwa na neno. Kama utafuata mwenyewe basi sawa.
Yes. Haya sawa, sio muda mrefu. Umeiacha sehemu gani?
Chumbani pale naisha kati tuna copy material.
Haya sawa. Na wahi chapu sana.
Kaeni seti basi nyie mliotaja. Mbele hapa, nyie wengine si mkae pembeni huku mwapishe washutia hapo. Mko sawa eh? Action kwenu.
Director, hii hali ni mara ya pili sasa inatokea. Hivi unajua sisi hatuelewi hata kidogo. Tuambie kuna nini?
Hapana. Hamna chochote. Mimi niko sawa.
Hapana Fefebi, haupo sawa hata kidogo. Hebu tulia kwanza.
Nadhani nimetulia direct. Hapo ulikuwa unangojea wewe tu. Vipi sasa kuhusu boom mic? Liko wapi?
Kwa sasa naomba tuishie hapa. Naomba tuende tutashuti siku nyingine.
Hivi nyie mnamuelewa jamaa kweli? Eh? Yaani wewe jamaa umefika hapa utuambie tatizo ni nini? Ila tu eti ni kutuambia turudi kambini kwa tumeahirisha kushuti. Sababu ambazo hazieleweki. Lakini huo mfumo utakuwa unaendelea kila siku mpaka lini? Eh? Ukicheki toka tufike hapa ni wiki mbili sasa zimekatika. Na hamna chochote tulichokifanya. Si tulizoshoot hata haziridhishi. Mimi sikubaliani nawe kabisa hapa. Kama kushuti tuendelee kushuti tu.
Twendeni kambini. Twendeni, mbona mnaendelea na mawazo kama mbuzi?
Namuelewa.
Tabia mbaya hizo. Nataka wewe hapo.
Fefebi, mbona sikuelewi? Siku hizi umekuwa mtu wa matukio matukio sana. Na tukikuuliza unasema hamna kitu.
Sasa kipenzi, sasa kitu kama kiko ndani ya uwezo wangu, kuna haja gani ya kuwashirikisha nyie? Ingekuwa kimenishinda, ningeshawashirikisha. Sasa hapo tatizo liko wapi?
Fefebi, changamoto zingine ni za kujitakia. Hauna sababu yoyote ya msingi ambayo unaweza ukatuambia tukakuelewa. Ni kipi hasa kikubwa kinachosababisha kila siku unaahirisha kushuti?
Mayasa, you have to know that wakati unatoka nyumbani nilikwambia kabisa kwa hizi changamoto zinazojitokeza ni changamoto ndogo ndogo, hatupaswi kulaumiana hivi.
Kama kuna kitu chochote kinakusumbua, si uniambie. Na kama kuna tatizo pia niambie, naweza nikakusaidia.
I know, but you have to know ni kwamba kama kulikuwa na kitu ambacho kiko nje ya uwezo wangu ningewashirikisha. Kwa hiyo kama kuna tatizo lolote lile nitawashirikisha, na sitaki maswali tena.
Kwa hiyo na leo tena hatushuti.
Mayasa, kuna kitu nataka nikuulize. Hivi wewe una mahusiano gani na Fefebi?
Ndio umeniita hapa ili kuniuliza huo upuuzi?
Yaani mimi naongea upuuzi, si ndio? Sikia we dada, kama una mazoea ya kuiba mabwana za watu, kaa mbali na bwana wangu Fefebi.
Unaongelea kuhusu nini? Mbona sikuelewi?
Naongelea kuhusu bwana wangu Fefebi. Alafu hivi umempa nini Fefebi wewe? Yaani nimetoka huko nyumbani kaniambia mimi nitakuwa mhusika mkuu. Sasa hivi nashangaa wewe ndio mhusika mkuu. Hivi unajielewa wewe?
Hivi una akili kweli wewe? Kama ulikuwa hujui, hiyo ndo sababu ukapokonywa script. Kila unachokifanya utumie akili. Na ndio maana uhusika uliopewa umeshindwa kutumia vizuri.
Unasemaje wewe? Mwanaalamu mkubwa wewe.
Kichuna, hivi una akili timamu wewe?
Yaani unanipiga mimi kisa huyu mpumbavu, si ndio? Kwa
Mimi siruhusiwi kusema ukweli.
Sikia nikwambie, katika siku ambayo umevuka mipaka ni leo. Unawezaje kumpiga mwenzio hivyo? Nisikilize nikwambie, ninaomba uende ndani, kusanya kila kilicho chako. Sihitaji kukuona kambini kwangu tena.
Fefebi, mwache, atakuwa amejifunza.
Sweetheart, huu sio kumfumbia macho. Ukicheka na nyani utavuna mabua. Kichuna, nikishazungumza kitu huwa sirudie. Ninaomba uchukue kila kilicho chako uondoke. Mpuzi mmoja wewe.
Brother, umeniita hapa alafu tena umekaa kimya, yani sikuelewi.
Unajua nini? Humu ndani humu bwana kuna vita ambavyo ni vya ajabu ajabu. Sasa hivi tumekosa kabisa kuaminiana. Leo hii mimi ni wakuacha kitu hapa, na ingawa tulikuwa tumekaa wawili tu, mimi na wewe. Narudi nakuta kitu hakipo. Wakati huo huo hakuna mtu yoyote kambini hapa aliyepita kwamba angeweza kukiona na kukichukua. Wasiwasi wangu upo juu yako tu. Umeweka wapi ile diski ambayo ilikuwa hapa?
Brother, ina maana sasa unataka umaanishe nimeiba au nini? Mbona sasa tunashindwa kuheshimiana?
Mimi nimekuheshimu. Sijamaanisha kwamba wewe ni mwizi. Nazungumza labda ulichukua tu kwa wema, kuitunza kwa sababu ilikuwa imekaa ovyo. Ndio maana nimeuliza hivyo kistaarabu. Kama ulikuwa unataka kuitunza basi nipe mwenyewe niitunze, kwa sababu vitu vya kameramani mimi nibaki navyo mimi mwenyewe. Haipaswi mtu yoyote kuanza kuingia na kuvibeba.
Ah, mimi sijachukua bana. Mimi nianze kuchukua kitu cha nini bana? Alafu mimi mambo hayo usio unaniletea mimi. Mimi sijachukua. Labda waulize watu wengine.
Unajua nini Tenge? Wakati mwingine mtu kuongea naye kistaarabu ni namna ya kumheshimu. Lakini naona kwa upande wako wewe unataka heshima tuiweke pembeni, labda tuongee kwa vitendo.
Mpaka hapo mimi umeshashindwa kuniheshimu. Eh? Mpaka hapo mimi oa, vipi? Yaani inakuwaje mpaka unanikuda yani eh? Inakuwaje unanikuda?
Usinipandishie sauti. Alidiski yangu niweka kwenye kiti hapo, umeweka hapa.
Ina maana umeshaanza kudhihirisha kabisa unanikosea heshima, sio?
Na ukosea heshima eh? Umeweka hapa diski yangu.
Sasa mbona kabisa yani unadhihirisha kabisa unanikosea adabu? Mimi sijachukua diski, nielewe.
Huko ongea naye kistaarabu unaona kukosea na kuvunjia. Kuuliza diski yangu umeweka hapa. Rudi hapa.
Brother, mimi sijachukua diski.
Hadi diski yangu umeweka hapa.
Brother, vipi?
Ngoja kwanza.
Brother, Jordan, brother Jordan, brother Jordan.
Tulia kwanza. Sikia Sikia. Mimi si ndio kiongozi wa nidhamu.
Ndio brother.
Shida nini? Mbona mnakunjana kunjana? Alafu mimi nimekaa huko ndani nimetulia nasikia kelele. Shida nini?
Sio ndugu yenu.
Kafanya nini huyu?
Tulikuwa tumekaa naye kwenye kiti hapa. Mara ghafla ananiambia ngoja nikaangalie betri la kamera kule, narudi amechukua diski yangu.
At least ulikuwa umeacha. Hapo ulikuwa umeweka.
Nilikuwa nimeweka hapa na alikuwa amekaa huyu peke yake huyu.
Wewe umerudia kile kitabia chako.
Hamna bwana, mimi sijachukua. Yeye subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza kiongozi.
Tulia.
Subiri kiongozi.
Mbona unanishika?
Anasema eti mimi nimeiba. Vipi basi twende tukatafute huku ndani.
Sikia.
Twende tukatafute huku ndani.
Wewe rudi hapa, rudi hapa.
Rudi.
Ngoja mimi nakusachi. Sawa?
Mimi mwache kunisearch nini bwana?
Nikikukuta umeisha.
Ah bwana, mimi sitaki bwana mambo hayo bwana. Oya, hakuna nao uniheshimu.
Tulia basi, sasa
Tulia. Twende tukatafute huku ndani. Twende tukatafute huku ndani.
Ndani wapi?
Huku ndani twende tukatafute huku ndani.
Nini hiki hapo? Nini?
Nani? Mimi sijachukua bwana.
Sema hapa.
Mimi sijachukua. Mimi sijachukua bwana.
hivi wewe jamaa unafanya nini wewe?
Mimi sijachukua data.
Kwa hiyo hapa mkono wangu kuna nani?
Hiyo nini? Hii nini?
Atakuwa aliniwekea.
Nani kakuwekea? Sasa kwani nyie wawili mna vita hii?
Mimi nitakuja nikapige uwe nikavunja kaka jamaa.
Nyie wawili mna vita. Ikijirudia tena hapo utapaona pamoja. Utabeba kichwa chako utaondoka. Sawa? Shika na yeye. Uwekage vizuri, kuwa makini bana. Wewe mwenyewe unaelewa huyu ni mwewe, akipita tu kashapita napo.
Ila mwambieni wajichunge sana huyu jamaa.
Kuwa makini wewe. Sawa, ondoka, unaniangalia angalia nini? Huyu nini? Hiyo nyingine bana.
Mpaka uongozi unaanza kuona mgumu sasa. Tuendelee na kazi.
Hivyo Kichuna, unajua mpaka sasa hivi mimi sikuelewi. Yaani sikuelewi sijui sasa hivi umekuwaje. Yaani toka director ameanza kukupa kipaumbele, ni unajuta mwenyewe.
Janaume zima unaanza kunionea wivu. Yaani nakuona kabisa unatamani hapo hata ungekuwa mwanamke ili uchukue nafasi yangu.
Sasa yote yametoka wapi Kichuna? Hizo sio dharau hizo.
Kwa sababu wivu. Yaani wewe unaonekana kabisa una wivu, unanionea wivu. Afu wewe mwanaume uogopi.
Kichuna.
Hebu kunywa chai huko, acha kujiongelesha ongelesha. Unaongea tu muda wote, hata kunywa chai. Ah.
Naona umeniita huku. Nakusikiliza. Kuna nini?
Jamani, wewe ujisikii la kukaa na handsome boy manywele huko eh?
Afu wewe shauri yako. Hivi unajua wenzetu wote tumewaacha kule. Sisi peke yetu ndo tupo huku. Sio vizuri unajua. Ah?
Nisikilize kwa makini. Unajua nini? Nimekuta eneo kama hili hapa, kuna kitu naona kwa upande wangu hakiko sawa. Sijajua upande wako wewe. Ukiangalia wewe ni msanii mkubwa sana. Nashangaa sana kuona director anakupa wewe sini mbili kwenye movie yote hii. Wewe unaona hii ipo sawa kweli?
Kwa hiyo wewe unataka mimi nifanye nini?
Sio fanye nini? Tokea awali mimi nishakwambia. Inabidi ukae na watu wazuri kama sisi wenye sura. Eh? Alafu isitoshe mimi pia ni kiongozi. Naweza nikamshawishi director, nikamwambia nibadilishie mtu na nafasi ile ukaikaa wewe. Wewe unaonaje hiyo?
Sawa. Kwa lengo lako la kunisaidia mimi ni nini hasa?
Hakuna lengo lolote. Wewe ni rafiki yangu, ni msanii mwenzangu. Nakusaidia tu kwa mfumo huo. Kama lengo lingine lolote.
Ni vizuri kama utafanya hivyo, acha mimi niende.
Ngoja kwanza. Ungefanya basi hata kunikumbatia kidogo, si unajua tena.
Kumbe hivyo tu.
Wewe vipi, mbona univutavuta hivyo? Kulikoni?
Na kuona kabisa kuna kitu unanitafuta. Tulikuwa tumekaa pale ndani pale, naona kabisa kuna kitu unataka kukisema. Au ndio unataka ulopoke kila mtu ajue kwamba sisi ndio wahusika.
Hata hivyo nitaka nimfuate director nimwambie ukweli kwamba sisi ndo tunahusika.
Hivi una akili timamu kweli wewe? Na wewe unawasema kabisa wewe mwenyewe unayasikia kweli? Yaani umwambie director alafu nini kitokee? Eh? Na uone kama utakuwa umejaribia wewe pia umeniharibia na mimi.
Sasa unafikiri tunafanyaje?
Kumbuka mimi ni kameramani hapa kambini. Alafu ukicheki katika watu wenye sura mimi pia nipo. Kwa hiyo nataka uniambie eti uende ukamwambie director pale. Unataka uniharibie mimi kibarua changu cha kazi?
Di. Wewe tukisema ukweli haya matatizo yataisha na watu watakaa kwa amani hapa kambini.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Labda kwa sababu naongea sauti ya upole labda unahisi kabisa nakuchekea. Sasa ukitaka uone upande wangu wa pili, ukitaka uone sura yangu ya pili, hebu jaribu kuinua mdomo wako kwenda kuambia pale. Ndipo utakapoona. Na nitakuvuruga kweli. Hebu ondoka hapa. Sasa ukitaka kuona mimi mbaya, nenda huko ndani kaambie taarifa zangu.
Nilijua tu kwamba utakuja. Unafuata nini hapa?
Babu, Kuna mambo yako sawa. Kama unavyojua, mara ya mwisho ulinipatia dawa na ukaniambia kwamba inatakiwa nikae na hichi kibegi, lakini pia ukaniambia haruhusiwi mtu yeyote ile kufanya mapenzi pale kambini. Masharti yote yamezingatiwa. Lakini babu, hivyo vya watu vinaendelea. Kwa nini nashindwa kuelewa kabisa? Naomba nisaidie babu. Mimi sielewi nini nifanye babu.
Sawa, umetimiza la kukaa na kibegi muda wote, hilo najua. Lakini sharti la pili, wasanii wako wamevunja, wamefanya mapenzi.
Babu, umefanya mapenzi saa ngapi? Kwa sababu kila anayemuuliza hakuna anayekubali kwamba amefanya mapenzi.
Hata wewe usingekubali, ungekataa katu katu, wakati unajua umefanya mapenzi.
Kwa hiyo babu, unanisaidiaje?
Sina namna yote ya kukusaidia Fefebi, wamevunja masharti, isipokuwa kama wale vijana waliofanya mapenzi watakuja na kukiri hadharani, mnaweza mkanusurika. Maana yake wale ambao mjakufa mtabaki hai, hao watabaki hai. Lakini kama hawatokiri hadharani, maana yake wote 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 mtakufa.
Babu! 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 Naomba sasa mama nini? Najuta, najuta kwa nini nimekuja, kwa nini?
Mama, kwa nini umekuja katika muonekano huu?
Kwani umesahau kwamba sisi ni majini, huwa tunakuja katika mionekano tofauti tofauti? Alafu Mayasa, umewezaje kufanya jambo kama hili? Yaani umeamua kujionyesha mbele za watu kama wewe sio mtu wa kawaida.
Mama, hatuna muda wa kulaumiana. Tayari Fefebi ameshakosea. Ni lazima niende nikamsaidie, vinginevyo tutaangamia wote.
Na vipi kuhusu usalama wako baada ya hili kuisha? Watu katika jamii watakuchukuliaje? Nakumbuka nimeitunza hii siri kwa miaka mingi sana.
Mama, nipe chaguo. Nikatoe msaada tupone wote au niache tuangamie.
Nenda kajisaidie mwenyewe tu, au wengine achana nao.
Mama, unajua fika jinsi ninavyompenda Fefebi. Umetoa pesa zote zile kwa Fefebi kwa ajili yangu. Leo hii kirahisi rahisi tuache pesa zote zile zipotee? Tutakuwa hamna tulichokifanya, tumepoteza kila kitu.
Yeye ndo alianzisha hatari hii, na kwa nini yeye alianzisha hili? Achana naye.
Mama, yule mganga alimdanganya Fefebi. Fefebi alijua kapewa dawa kwa ajili ya kinga, lakini kumbe ile dawa ilikuwa ni kwa ajili ya kuangamiza wasanii wote ili tu apate kafara kwenye chama chao cha kichawi.
Na kwa nini kabla ya kufanya hayo yote asikushirikishe wewe, akaenda kufanya mwenyewe?
Katika hili utanisamee mamangu, ni lazima niende nikawasaidie waliobaki.
Mayasa, Mayasa, Mayasa.
Binti, binti, umewezaje kuingia kwenye himaya yangu bila taarifa?
Wewe utaratibu wa kutoa taarifa ungeuanza wewe kwanza. Mimi ni partner wa Fefebi, ni mtoto wa mfalme Ujinini aliyezaa na binadamu. Haya, niambie, unataka kujua nini kingine kuhusu mimi?
Acha kunifatafata, unatangaza vita na mimi. Wewe ni nusu jini nusu binadamu, nitakumaliza mara moja.
Una masaa machache sana ya kubadilisha hizo kafara zako, vinginevyo utaniona mimi mbaya.
Binti, jiangalie.
Anakuja kunijaribu kwenye himaya yangu, atakiona cha moto, atajua mimi ni nani, atanijua bibi mimi ni nani huyu binti.
Wewe mzee, nimekupa muda wa kujirekebisha, lakini naona bado unaendelea kuua watu. Sasa ngoja nikuoneshe.
Ehe, kulikoni? Mbona umeniita?
Unajua kuna vitu ambavyo vinaendelea hapa kambini sivielewi kabisa. Ndio nimekuta nije nikusimulie. Unajua wakati ule tunakunywa chai pale na Kichuna. Yaani ghafla tu chai ikageuka damu. Yaani hata sielewi yani ni nini kinaendelea hapa kambini.
Chai imegeuka kuwa damu. Leo unachekesha kweli.
Hivi wewe, yani wewe sikia nikwambie. Hebu vuta taswira kidogo, yani uamini vitu ambavyo nakwambia. Yaani wewe uamini kama nani? Ona sasa DOP Devi kapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Haya, Mayasa kapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Yaani hii leo nakwambia chai imegeuka damu, na hapo uniamini?
Mimi sikuamini kabisa. Wewe nani asiyekujua wewe hapa kambini hapa, asiyekujua wewe kwamba ni mbea mbea, mwanaume ambaye mbea, asiyekujua wewe ni nani?
Jamani, mimi sikudanganyi. Yaani mimi mpaka nakwambia vitu vya serious sio umbea, lakini kama uniamini sawa.
Sikujua kwamba utaniitia kitu kama hicho. Kama ndio umeniitia hicho, siwezi kukusikiliza mimi.
Ni ujinga kumbe.
Muone kwanza.
Ni ujinga kumbe. Yaani mimi nakwambia vitu vya serious unaniambia ni ujinga.
Hem, niache mimi.
Hamna shida. Sasa ngoja ya kutokea na wewe ndio utakapokuja kuelewa.
Shoga yangu. Sitenge leo kaniita kanitoa hapa kambini mkuku mkuku. Nivutia pembeni nikajua bana ananiambia kitu cha maana. Eti chai imegeuka kuwa damu.
We nawe, yaani mimi na umbea wangu nimekaa hapa na kusikiza kwa makini, nimetega na hii sikio langu. Umbea tu, nikajua nataka kuniambia vitu vya maana, kumbe unaniambia habari za huyo Tenge. Sasa Tenge toka lini akaaminika hapa kambini? Wewe umjui Tenge? Muongo yeye, mbea yeye, mlevi yeye, mchonganishi yeye. Leo hii akakwambia kwamba chai imegeuka kuwa damu. Hivi wewe unaamini mambo kama hayo kabisa?
Shoga yangu, na ndio maana nimekwambia Tenge sijamuamini kabisa, yani wala sijamwekea akilini mwangu.
Hebu tuachane na hayo mambo. Vipi, ushashika simu zako mwenzangu?
Nimeshika.
Ndio mambo ya kuongea, achana na huyu bwana.
Tina, hivi unaweza kaamini asubuhi tumekaa mimi na Tenge tulikuwa tunakunywa chai pale kibarazani. Hapo hapo chai ilibadilika kuwa damu, huwezi kaamini.
Ah, Mungu wangu. Hii inawezekanaje? Alafu umenikumbusha. Nimekutana na Esther naye kaniambia habari hizo hizo. Hii kambi mimi ishanishinda sasa. Maana kila kukicha mauzauza, kila kukicha kama saizi. Mayasa hatujui alipo, amepotea katika mazingira ya kutatanisha. DOP hatujui alipo, naye amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Hivi kweli tutarudi salama nyumbani kwa hali hii? Ah, mimi naogopa sasa.
Fungua akili yako Tina. Yaani hapa tusipokuwa makini atakufa mmoja mmoja. Mimi sio muda naondoka zangu. Kama wewe unabaki baki ndugu yangu. Ila mimi siwezi nikaendelea kuishi na yaona mauzauza afu naendelea kuyaangalia, siwezi.
Mimi mwenyewe naogopa, nabakije sasa?
Yaani inabidi hapa tufanye haraka iwezekanavyo, tuondoke, turudi tu nyumbani, maana wote tutaangamia, tunapotea. Yaani sijui hata shida ni nini.
Ndio hivyo ndugu yangu, mimi nimekupa tu taarifa. Hapa penyewe nataka nijiandae zangu niondoke. Sitaki kufa. Umri wangu wa kufa bado kabisa. Haya mauzauza hata sijayaelewa.
Ni kweli. Oh, mpaka naogopa sasa. Sijui hata tunafanyaje.
Mimi hapa naondoka. Sikai, yani hapa iwe mvua iwe jua naondoka zangu.
Ah, hata mimi naondoka jamani. Haiwezekani. Director, mimi nimekuta hapa kuna kitu sielewielewi yani humu ndani. Kila kukicha naona mauzauza. Tulikuja huku kwa ajili ya kushuti, lakini sioni chochote kinachoendelea.
Tina, wewe unapaswa uwe mvumilivu kwa sababu kwenye masuala haya ya sanaa changamoto zinakuwa ni nyingi sana. Hususan unaweza ukaamka vibaya wakati mwingine, lakini pia unaweza ukaamka ukiwa vizuri. Tutashuti tu, mbona muda bado upo. Cha msingi tu ni kuendelea kuvuta subira. Si mnakula? Kuna ambacho mnakosa hapa? Kila kitu kipo.
Hapana.
Na sasa kama kila kitu kipo, kwa nini sasa tunakaa tunaanza kuitana kwenye vikao kama hivi?
Hapana, yani unachoongea hapa sikuelewi kabisa yani. Nilikuwa napenda sana lakini huko tunapoelekea mnanikatisha tamaa kwa kweli, siwezi kabisa. Siwezi kuendelea kukaa hapa na haya mauzauza.
Sijaelewa unavyozungumzia mauzauza. Mauzauza gani hayo ambayo unazungumzia wewe?
Wewe uone kila kukicha mapya. Juzi tu chai imegeuka kuwa damu. Hivi hilo swala wewe unalichukuliaje?
Tina, unataka kuniambia unaamini maneno ya Tenge? Tangu lini chai ikabadilika kuwa damu? Hizo nyingine tu ni skendo tu. Huyo mtoto mwenyewe mnamjua kama unavyojua hapa. Tunavyoishi hapa, kila mtu ametoka kwenye familia tofauti tofauti. Kuna vibaka humu, kuna wezi, kuna wachungaji. Mimi sijaona kama kuna shida yoyote ile, na unavyosema chai kubadilika, hii ni kitu ambacho ni kigeni kwangu na sijakitilia maanani kabisa.
Hapana. Nina mashaka na wewe. Nina wasiwasi na wewe. Ni wewe, si ndio? Ndio unatutoa kafara humu ndani.
Unasemaje? Uongozi wenu unaniambia kwamba nawatoa kafara? Wewe mtu aina gani wewe? Hebu ondoka hapa.
Ukweli unauma, nishajua wewe ndo mchawi, kumbe ndo unatuua eh? Ah.
Yaani mimi niwe mchawi? Sasa niwaue kwa lipi hapa, wana nini hao? Hapa kazi ipo.
Tuna. Eh. Ah. Kucha. Kumbe alitaka kutoroka. Eh. Na kama mbona kama ndo hivi, mbona wote tutaisha hapa ndani? Najuta kuja kufanya kazi katika hii kambi. Ah. Maana hiyo kumbe na mimi nikitaka kutoka kitanipata hiki. Eh, aje.
Sio ameenda wapi? Tenge! Tina! Esther! Nyadundo! Ha? Mungu wangu.
Tenge! Tenge! Sasa unapata na nini hawa? Baba! Hizi za mchana hii. Kama story hii ndo niliyoandika hivi, siwezi kushuti. Hii project inabidi niachane nayo kwa sababu sio kwa mauzauza ile nyumba tuliofikia. Yaani ukuta wote wameisha kabisa.